Fanya kazi. Maafisa askari, tufanye kazi. Si muda wa kutega kazi, si muda wa kutokuwajibika. Sote tunafahamu awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli imejichanganua kuwa ni awamu ya kazi. Kwa na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Tuchape kazi jamani. Tuchape kazi kujenga nchi yetu. Jeshi la Zimamoto liko kwa mujibu wa sheria, kwa kazi zetu ziko wazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Hilo ni moja, na nimesisitiza kazi. Kingine, jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji halifahamiki sana. Kwa nini halifahamiki? Tuulizane wenyewe. Wakati huo huo, jeshi letu lina majukumu makubwa na muhimu ya kisheria: kuokoa mali na kuokoa maisha ya watu. Kwa nini tusifahamike? Basi hilo ni sisi wenyewe. Kutokufahamika ni sisi wenyewe, kwa sababu tukienda katika misingi ya kisheria tuna majukumu muhimu muhimu, tena muhimu sana katika jamii. Sasa tutafahamika pale tutakapofanya kazi ndani ya jamii. Kwa hiyo tujitoe kimasomaso kama askari, tutekeleze majukumu yetu tuliopewa kwa mujibu wa sheria, ili jamii pia itufahamu. Mimi nilikuwa jeshi jingine, lakini baada ya kuja zimamoto nilisoma sheria na kanuni za jeshi la zimamoto na uokoaji. Nikaona sisi ni watu muhimu mno. Hakuna namna tunaweza tukakaa kando kwenye jamii. Sisi jukumu letu halikwepeki. Tunaokoa mali na maisha ya watu. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba sisi tupo kila sehemu. Jamani, maofisa askari, tujitahidi basi kuwa kila sehemu ili tutekeleze majukumu yetu tuliopewa kisheria. Kingine, naomba nisisitize nidhamu. Nidhamu kwa askari ni kitu muhimu sana. Na nidhamu inafundishwa kuanzia vyuoni kwetu huko tunapofanya mafunzo ya uaskari. Bila nidhamu ndani ya uaskari hatutafanya kazi. Tutabishana kwa sababu nidhamu hakuna. Tutachelewa kufika kwenye matukio kwa sababu nidhamu hakuna. Tutafika kwenye matukio wakati moto ushazimika tayari na mali imeteketea na watu wamekufa, tumeshindwa kuwaokoa kwa sababu hatukufika kwa wakati. Maofisa, askari, nasisitiza nidhamu. Tuko pamoja kwenye hilo. Nidhamu ndio askari. Mtakumbuka hata mlipokuwa mafunzo, kutwa nzima unalazimishwa usugue buti kwa maji na pamba. Maana yake ni nini ile? Ile maana yake unajengwa nidhamu, unajengwa usikivu, unajengwa utayari wa kupokea amri kama askari. Kutwa nzima unasugua buti na maji na pamba, maana yake nini? Ni nidhamu hiyo. Unafundishwa nidhamu. Kwa jamani, naomba nirudie. Nidhamu ni kitu muhimu. Sasa hivi jeshi letu limeingia kwenye mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa njia ya mtandao GEPG.
Maduhuli yote nasisitiza, maduhuli yote nasisitiza, yakusanywe kwa njia ya mtandao na si vinginevyo.